Waswahili walisema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakati wewe ukiendelea kushangaa na kustaajabu yale unayokutana nayo huko mtaani kwako, mimi leo ninakusogezea maajabu ya mwanamke ambaye alinyolewa nywele zake zote kichwani kwake wakati akiwa amelala. Wanasema uchawi upo, japo serikali haiamini kama uchawi upo, lakini tunakutana na mengi. Haya ni maajabu ninayokusogezea siku ya leo, uweze kushuhudia na kusikia mwanamke huyu akieleza namna ambavyo alinyolewa nywele zake akiwa usingizini. Ja, hehehe. Hii ni hatari, tena hatari siyo kidogo. Najua unajiuliza hii imetokea wapi? Ni kutokea jijini Mbeya, maeneo ya Kalobe. Mwanamke ambaye alikuwa akieleza haya baada ya kufika katika mkutano mmoja wa Injili na kufika kuombewa kwa ajili ya nywele zake kurudi, ikiwa nywele zake zilinyolewa katika mazingira ya kutatanisha. Yaani nywele zinanyolewa lakini mnyoaji hafahamiki. Mimi naitwa Fidia Tinga, mwana wa Tinga. Nikupeleke moja kwa moja kuweza kuyasikia na kutazama maajabu haya. Alafu wewe unachotakiwa kufanya ili kuyafahamu maajabu zaidi, hakikisha unabonyeza hapo chini alama nyekundu, yaani neno subscribe. Na baada ya kusubscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification kwa yote nitakayokuwa nikikusogezea hapa saa kwa saa, siku kwa siku, wakati mwingine ninapokuwa nakusogezea mambo mengine. Lakini kwa sasa tuambatane nami, mimi na wewe, kuweza kushuhudia na kustaajabu na maajabu haya.
Mungu wangu. Imekutokea lini hii hali? Eh? Una miaka 6. Zikaondoka tu. Umeokoka bana? Ukaacha. Unataka Mungu, unataka kumrudia Mungu, alafu nywele zirudi kabisa. Mungu wangu. Mungu wangu. Hapa ndipo nagundua watu wana mateso. Hebu inua mikono. Unaishi wapi? Karobe hii. Hebu inua mikono juu. Unaitwa nani? Jina walilokupa la mtoto unaitwa nani? Bibi yako alikuwa anaitwa nani? Yuko wapi? Hebu inua mikono juu tu. Wangapi mnasema nywele zinaota hizi? Inua mikono. Sema, fumba macho.
Hakika haya ni maajabu yanashangaza na kustaajabisha sana. Najua hata wewe umeshangaa kweli kweli. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu hapo chini, yaani neno subscribe, ili uwe unapata mambo mengi zaidi ambayo nitakuwa nikikusogezea hapa. Lakini pia katika hili unaweza ukaacha komenti yako hapo chini. Wewe unaamini nini katika hili? Unahisi kwamba kuna imani za kishirikina kuhusu mwanamke huyu kuondokewa na nywele, ama ni masuala ya kiafya na imani nyingine, ama mtazamo mwingine? Basi maoni yako yaache hapo chini ili pia tuweze kujua na kufahamu nini mtazamo wako katika hili. Mimi niliyekusogezea haya maajabu naitwa Fidia Tinga, mwana wa Tinga. Wakati mwingine panapo majaliwa nitakusogezea maajabu mengine mengi zaidi ambayo ninaendelea kukuandalia. Asante na Mungu akubariki.
Tuombe Mungu atujalie, tusiogope chochote mbele za macho yetu, tusiogope adui zetu na silaha zao, hata majaribu nayo tusiyakimbie.